Amina. Mahali hapa tunawaletea habari njema za ufalme wa Mungu. Mahali hapa tunawaletea habari njema za mfalme wa wafalme aliyekufa akafufuka kwa ajili ya dhambi zangu, akafa akafufuka kwa ajili ya dhambi zako. Biblia inasema ya kwamba Yesu ni njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ni heri leo kaamua kumchagua Yesu. Ni heri leo kaamua kumpa Yesu maisha yako, kwa sababu hakuna njia nyingine itakayokufanya kufika mbinguni, wala hakuna njia nyingine itakayokufanya kumfikia Baba. Leo tunakuletea habari njema, bado unayo nafasi, bado Yesu anakusubiri. Unayo nafasi ya kuchukua maamuzi sahihi ya kumkubali huyu Yesu. Haleluya! Habari hizi tunazowaletea ni habari za ufalme. Hatuleti habari za mafuta, wala hatuwaletee habari ya dini zetu, wala hatuwaletee habari ya maji, bali ni habari ya mwanaume wa wanaume aliyetembea juu ya maji. Yeye akakubali kuvumilia kifo na mauti. Biblia inasema katika kitabu cha Filipi ya kwamba alikuwa mnyenyekevu, naam hata mauti ya msalaba, ili anipate mimi, ili akupate wewe. Ni heri leo kaamua kumchagua Yesu. Ni heri leo kaamua kumpokea Yesu, maana yeye ndiyo njia, yeye ni mponyaji. Biblia inasema alipokufa msalabani, alibeba magonjwa yetu yote, akabeba shida zetu zote, akabeba mateso yetu yote. Ni heri leo kaamua kumchagua Yesu. Yamkini kwenye ndoa yako unapata shida, ni kwa sababu hujaamua kuchagua tumaini lililo hai. Yamkini magonjwa yanakuwa yanakusumbua, ni kwa sababu hujaamua kumchagua Yesu. Kwetu sisi tuna amani, maana tumeamua kumpokea Yesu. Kwetu tuna furaha, maisha yetu yanaenda vizuri kwa sababu tumeamua kumchagua Yesu. Ni heri leo kaamua kumpokea Yesu, maana yeye ndiye amani yetu, yeye ndiye tumaini, yeye ndiye furaha, yeye ndiye pumziko. Katika kitabu cha Mathayo, Biblia inasema mzigo wake ni mwepesi. Ni heri mkaamua wewe, ni heri ukaamua kutua mizigo yako, maana mzigo wake yeye ni mwepesi. Ni heri ukaamua kumbeba Yesu, yeye ndiye njia na kweli. Huwezi kufika mbinguni hata kama unajipa matumaini ya kwamba nitafika kwa namna yote, lakini pasipo kumpokea Yesu hauwezi kufika mbinguni. Yeye ndiye njia, yeye ndiye uzima, yeye ndiye afya, yeye ndiye amani. Kubali leo kumpokea Yesu, kubali leo kumpokea Yesu. Nimekwambia ya kwamba hatujakuletea habari ya dini, wala hatujakuletea habari ya maneno yetu, wala hatujakuletea habari ya maji. Tumekuletea habari za mfalme wa wafalme aliyeshinda kifo na mauti. Yeye alikuwa mnyenyekevu hata mauti ya msalaba. Kubali leo kumpokea Yesu. Haleluya!
Imekwisha. Kiu zote aliondoka nazo, kila namna ya dhambi aliondoka nazo, kila namna ya mizigo uliyobeba, Yesu akasema imekwisha. Kwa nini mtu wa Mungu endelee kuteseka? Kwa nini mtu wa Mungu endelee kuhangaika? Sisi hatujaleta habari za Yesu aliyekufa aliyeko makaburini, tunazungumza habari za Yesu aliyefufuka, aliye hai, aliye hai, amefufuka tena, hayumo kabisa kuzimu. Ndio hiyo tunakuletea siku ya leo. Haleluya, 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 haleluya! Ndio hiyo leo tunakuletea ya kwamba mwanaume alikufa na kiu zote, alikufa na mizigo yote, akasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na mizigo na wenye kulemewa na dhambi, Yesu atakupumzisha. Kwa nini uendelee kuteseka wakati Yesu alikufa kwa ajili yako? Haleluya, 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 haleluya! Nakutangazia leo, nakuambia leo, yupo Yesu mwanaume anaweza kukomesha hiyo shida yako, hiyo janga lako, hilo tatizo lako. Mwanaume Yesu anaweza kulikomesha. Haleluya, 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 haleluya! Mkubali leo Yesu, mkubali leo Yesu afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mkubali Bwana Yesu, mkubali leo, ninakualika, mkubali leo, mkubali leo, mkubali leo, ili uwe na amani, ili uwe huru. Mkubali Yesu, mkubali Yesu, mkubali mwanaume, mkubali huyu Yesu. Haleluya, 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 haleluya! Yeye aliyeshuka kuja kutangaza uhuru wa mateka, mateka wote walikombolewa. Kwa nini wewe uendelee kuteseka? Haleluya, haleluya! Kwa nini uendelee kupata shida wakati Yesu anasema yote alimaliza pale msalabani, yote alimaliza pale msalabani, hakuna kilichobaki, hakuna kilichobaki. Mkubali leo Yesu.
Mkubali leo Yesu ili uwe huru, ili ndoa yako iwe na amani, ili watoto wako wawe na amani, ili watoto wako wasiwe mzigo, ili wanao wasikusumbue. Mkubali leo Yesu, mkubali leo mwanaume, mkubali leo Bwana. Haleluya, haleluya.
Tumezungumza, mmetusikia watu wa Sumbawanga. Basi tukaombe pamoja na ninyi. Sasa mchungaji, nahitaji maombi. Namhitaji huyu Mungu aliyeumba jua na mwezi na nyota na hii hewa tunaovuta na maji ya kunywa na wanyama na matunda na kila unachokiona. Nasema Zaburi 24 mstari wa kwanza, dunia na vyote vinavyoijaza ni mali yangu. Ajabu, watu tunatafuta mali za Mungu, lakini Mungu mwenyewe hatumuhitaji. Tuna bidii, tunaweka bidii kwa mambo ambayo yanakuja kupotea na kuchomwa moto yote. Hii ni mbolea ya dunia. Heri yako wewe ambaye unajua wapi unaenda, wapi unaenda, wapi unaenda. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kusema na ninyi watu wa Sumbawanga, kabla tujaanza kupita huko na huko kwamba je, tuombe na nyie, tungehitaji basi ushirikiano wenu. Wanaohitaji maombi, unaweza ukainua mkono pale ulipo. Unahitaji kumpa Yesu maisha yako, kwamba namhitaji huyu Mungu aliyeumba jua na mwezi. Unaweza ukainua pale mkono ulipo, tuko tayari kuomba pamoja na wewe. Yesu akasema, basi mtakapofika popote kuomba na hao watu na kusema habari zangu, watakaowakubalia amani itabaki kwao. Basi inua pale mkono ulipo, tuko tayari kuomba na kushirikiana pamoja na wewe. Kwa Mungu akujalie kufanya maamuzi ya kina, na Mungu akubariki sana. Wangapi wangemhitaji Mungu katika maisha yao? Wangapi wanampenda Mungu? Kwa kifupi, tuinue mikono juu, tunampenda Mungu. Basi wangapi wanampenda shetani? Kuna hata ampende Mungu, ampende shetani. Sasa tunashangaa wako upande gani, kushoto, kulia? Basi nakushukuru sana wewe uliyeinua mkono. Nifuatishe sala hii, huwa tunasema ni ya Zaburi. Waroma ni wanaisema, Wakereketi wanasema, Moravian wanaisema. Sema: Bwana Yesu, nakuja kwako,
Nakuja kwako,
unisamehe yote niliyokutenda kwa makusudi na bila kukusudia.
unisamehe yote niliyokutenda na bila kukusudia.
Bwana Yesu, ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu cha uzima, katika jina la Yesu, Amen.
Bwana Yesu, ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu cha uzima, katika jina la Yesu.
Bwana wetu Yesu, tumeshasema neno lako Mungu mkuu toka mchana. Tumesema na watoto wako, umesema semeni wasikie. Asante Mungu kwa wachache. Unasema Bwana uko tayari kumhudumia mmoja kuliko 99 wasio na haja na wewe. Kamwangalia Bwana binti yako huyu, mbariki, mwinue, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen.